Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu karibu sana, ikiwa ni Jumapili nyingine, Jumapili kubwa sana ndani ya jiji hili la Mwanza. Tukio ambalo linazungumziwa hapa ni tukio la dua ya dua ambayo inaambatana na pilau dawa. Tukio hili linafanyika hapa katika kituo cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center kilichopo mtaa wa Rufiji, karibu pia na kituo cha daladala cha Utan. Jina langu mimi ni Farida Saif, lakini pia usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ukawa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Nyuma yangu bwana, kama unavyoona maandalizi ndio hayo ya pilau dawa, lakini pia ningetamani pia kuweza kupiga story miongoni mwa watu ambao waliweza kushiriki kuandaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani?
Naitwa Mwajabu.
Mwajabu, tukio la kuandaa pilau dawa lilikuwa na ugumu gani kwa upande wako?
Kwa upande wangu kule hakuna ugumu wote kwa sababu maandalizi yote yapo vizuri. Tuvi tumeshaandaa tokea mapema, mambo yanaenda vizuri.
Kwa utaratibu wa watu kuchukua utakuwaje?
Utaratibu mpaka tukishamaliza hapa ndio utaratibu utaanza.
Haya bwana, shukrani. Mimi nilikuwa nataka kuzungumza naye kidogo tu. Haya bwana, kama unavyoona na pia kama ulivyosikia dada yetu akiwa anatuambia tukio halikuwa na ugumu wote. Kwa hiyo kama ugumu haukuwepo, basi inaonekana kuna kheri nyingi ndani ya pilau hiyo. Kwa hiyo kama wewe uko karibu karibu pia unaweza kusogea, lakini kwa wewe ambao umekosa kabisa leo, umekosa vitu vingi sana. Nikukumbushe tu duka lipo Mbugani, soko jipya kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Kuna frame nyingi za maduka, alafu kuna duka moja ambalo lina bango kubwa juu limeandikwa ABUU JADAWI Islamic Dua Center, duka la madawa ya Kisuna. Hapo utapata huduma zote za private pamoja pia na kupata nafasi ya kuongea na ABUU JADAWI uso kwa uso na kumueleza matatizo yako na kuahidi tu matatizo yako yatakuwa baina ya kwako wewe pamoja na daktari. Ni tiba muhimu sana ambayo unatakiwa kuzipata wewe, kuondolewa mikosi, mabalaa, nuksi, vitu vyote hivyo ambavyo vinakusumbua kwenye maisha yako. Twende ndani tukaangalie ni vitu gani ambavyo vinaendelea, alafu nitakuja hapa pia kuendelea kupiga story na wewe. Lakini usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Semeni la ilaha illallah. Mimi binafsi nampenda shekhe kwa ajili ya Allah. Na wewe unampenda shekhe kwa ajili ya Allah? Hebu mwambie shekhe nakupenda. Semeni tunakupenda shekhe kwa ajili ya Allah. Basi mumchumu basi. Kuna janaume linamwangalia mke wake kwa hasira ukutani kama mwasikujua leo. Maana yeye hapati mambo hayo nyumbani kwake, anachumiwa ABUU JADAWI. Mimi sipati. Semeni la ilaha illallah. Hayo ni mapenzi. Mtu akikupenda kwa wema na wewe unatakiwa kurudisha wema wa kumpenda. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Mungu kaamrisha watu wafanyane uadilifu. Sheikh anawafanyia uadilifu na wema. Kwa nini msimpende? Anaamua tu wiki moja anatangaza madawa ya bure, unajua gharama yake? Hairudi hata kidogo ule mzunguko wenu wote mpaka anafanya donation hapo. Hairudi. Imepungua kidogo zile dawa za bure 300 milioni 1 laki 5. Sasa inafikaga milioni. Lakini mapenzi, anajua na watu wangu na familia yangu mimi nailea. Allah amjalie kwa kweli. Semeni amin. Allah azidi kumpa maisha mazuri. Semeni amin. Anunue gari nyingine. Semeni amin. Na mimi anunulie. Semeni amin. Yaani kuna watu hamnipendi. Kujipigia debe mwenyewe imo hiyo. Kwa taarifa yenu, ila hiyo nitawaambia siku nyingine. Hii sisemi leo. Sisemi leo hii. Sisemi leo. Sheikh anambia hii iweke bakaa, itulize. Mtaniona tu baada ya siku. Alafu nikikutana na wewe kwenye mavumbi na kutimulia. Alafu nashuka nakupa 10,000 samahani. Na watu wa hivi Mungu ndo anakuwa gatubi huyo. Mungu aniondoshee hali hizi kwa kweli. Sema la ilaha illallah. Inshallah tupige kimya sasa, tutulie. Shekhe ili aweze kuingia katika ratiba nzima ya siku ya leo. Sallallahu ala Muhammad. Falyatafaddal mashkura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوانا إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Kama kawaida yangu nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kwa kunipa siha njema, kadhalika kukupeni siha njema na kutujalia kuweza kuidiriki siku ya leo muda kama huu. Huu si ujanja wetu wala si nguvu zetu wala si mapenzi yetu, isipokuwa ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hii ni neema kubwa, kila mmoja ana wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa. Tusemeni sote alhamdulillahi rabbil alamin. Bila shaka kila mmoja alikuwa akimuomba Allah azidi kumwengaenga ili amfikishe siku ya leo, kwa sababu tulikutangazieni mapema takriban wiki mbili zilizopita kwamba leo tuna jambo kubwa, tuna jambo adhimu, na huenda kupitia jambo hili tutakalolifanya leo Allah anaweza kuzalisha faraja katika nyoyo zetu. Tusemeni inshallah. Leo ndio siku ya dua inayofahamika kama dua utamkini. Dua utamkini ni dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe, atuimarishe katika mambo yetu. Mambo ni mengi. Kuna wengine wana matatizo ya kiafya, wanahitaji kumakinishwa na kuimarishwa katika afya zao, na hii ndiyo neema adimu, neema ya afya. Kuna wengine wana matatizo ya kimaisha, wamekuwa wakifanya juhudi siku zote kutafuta pesa, mpaka zimekuja fikra za kutaka kuingia katika mambo ya kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wapate pesa. Sasa leo ndiyo fursa ya pekee, fursa ya aina yake kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe na kukuimarisha katika milango yako ya pesa, katika utafutaji wako wa pesa. Na ninaamini kwa kupitia dua utamkin Allah atalifanya hilo, tusemeni inshallah. Lakini wapo ambao wana shida katika milango yao ya ndoa. Kama ni mwanamke, mashallah, Allah amemuumba, Allah amemtengeneza, Allah amemweka vizuri, akipita mbele za wanamume kama ni marijali lazima wataharuki. Lakini mwanamke huyo, binti huyo, kazi yake imekuwa ni kuhesabu posa, na fulani aliniposa na fulani alinichumbia, lakini hakuna hata siku moja mwanamume kaleta mahari akafunga naye ndoa. Ukimchunguza vizuri mwanamke kama huyu, Mambo yake munqalibu, ni yenye kubadilika badilika, hayakuthibiti katika hali moja. Sasa leo ndio siku ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, siku ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuimarishe na akumakinishe katika milango yako ya ndoa, upate kuolewa na kuoa. Tusemeni inshallah. Lakini wapo wamesoma, wana vyeti vizuri. Utamkuta mtu anaweza kuwa na degree, masters, PhD, anafanya application za kazi, lakini kumekuwa na ugumu kupata kazi. Kwa nini? Kwa sababu milango yake ya kazi haiko imara, haikumakinika katika hali moja. Sasa leo tunamlilia Allah tabaraka wa taala, tunambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuimarisheni na kumakinisheni katika milango yenu ya kazi, na naamini kupitia dua nzito, kupitia dua kubwa, Allah anakwenda kusahilisha mambo yetu. Tusemeni inshallah. Leo ni dua kubwa, na kwa kuwa ni dua kubwa inakwenda kufanya mambo makubwa. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad kwamba dua inapokuwa kubwa inakwenda kuondosha matatizo makubwa. Mama mwenye mtoto yule amtulize, anatufanyia fujo. Dua kubwa inakwenda kufanya mambo makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi anasema, mja wa Allah anapopewa ilhamu ya kuomba dua, basi Mwenyezi Mungu huwa anampa jambo moja miongoni mwa mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, imma an yuajila da'watahu, ima Mwenyezi Mungu anaweza akamharakishia maombi yake akampa haraka pale tu anapomaliza kuomba Allah anamjibu. Hilo ni jambo la kwanza unaweza ukapewa we muombaji. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imma an yudakhiraha ila yaumi alqiyama, anaweza akakutunzia kile ulichokiomba akaja kukulipa siku ya Kiyama, jambo ambalo wengi hatupendi, tunataka tupate leo. Lakini jambo la tatu, imma an yasrifa minha su'a mithlaha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ima anaweza akaondosha kwa dua uliyoomba ubaya unaofanana na dua uliyoiomba. Kwa kama uliomba dua kubwa, kama uliomba dua nzito, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukuondoshea mabalaa mazito mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambia watu wake, masahaba wake kauli hii, masahaba wakasema, idhan nukthiru ya Rasulullah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah. Mtume akawajibu, fallahu akthar, mkifanya wingi wa kumwomba Allah basi na yeye Mwenyezi Mungu atafanya wingi wa kukujibuni. Hapa alichokuwa anakusudia, mkifanya dua nzito Allah ataondosha mazito yanayolingana na dua. Ni mara chache sana mtu kusomewa dua kama hizi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnakwenda sana kwa waganga wengine wanakusomeeni madua, lakini wewe mwenyewe fanya tathmini, uzito wa dua unayosomewa hapa inalingana na dua unayokwenda kusomewa huko. Maki shekhe atakuweka kitako, atakusomea dakika 5, dakika 10, kishamaliza. Tena ni dua ambazo hazina utaratibu na mpangilio kama tunaofanya hapa. Kwa hiyo kwa kuwa dua ni nzito, kwa kuwa dua ni kubwa, naamini bihurmatihi wa bilutfihi Allah anakwenda kusahilisha mambo yetu, tusemeni inshallah. Hii ni dua utamkini. Lakini dua hii imeambatana na pilau dawa. Wengi wamekuwa wanauliza, hivi pilau dawa ndio inakuwa vipi? Hatujawahi kusikia pilau dawa. Sasa mimi nataka ujue pilau dawa ni nini na kwa nini ikaitwa pilau dawa. Hata unapopakuliwa pilau yako ujue kilichofanyika mule ni kitu gani, kilichoingia humo ni nini, hata ikaitwa pilau dawa. Katika pilau yetu ya leo, Allah akituafikisha ukafika muda wa kuipata, kumeingia ayatul Qur'aniyya, aya za Qur'ani ambazo wanawazuoni wameziita ayatu tamkin, Ni aya za kuwaimarisha watu kwenye mambo yao, ni aya za kuwamakinisha watu kwenye majambo yao. Kwa hiyo unapokula pilau, hesabu kwamba unakula dawa, hesabu kuwa unakula chakula chenye baraka, kwa sababu ndani yake zimeingia aya za Qur'an. Na Qur'ani ina siri nzito, ina mambo mazito. Qur'ani haijawahi kushindwa jambo. Mwanawachuoni Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alipokuwa anafuatilia siri za Qur'ani, na baada ya kugundua kwamba Qur'ani ina siri nzito, alisema fama min maradhi min amradhi alqulubi wal abdani illa wa fil Qur'ani sabilu dalalati ala ilajihi, hakuna ugonjwa wa aina yoyote miongoni mwa yale magonjwa yanayoisibu mili ya watu isipokuwa ndani ya Qur'ani kuna njia imeonyeshwa namna ya kuyatibu magonjwa hayo. Walhimyatu minhu, na kujikinga kutokana na hayo magonjwa. Liman razaqahu Allahu ta'ala fahaman likitabihi, lakini mwenye kuyafahamu haya ni yule ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maarifa ya kukifahamu kitabu cha Qur'ani. Sio kila mmoja anajua. Leo tukisimamishana hapa tukaulizana, hebu tunaomba tuelekezane japo aya moja tu miongoni mwa ayatu tamkini za kuwaimarisha watu na kuwamakinisha watu kwenye majambo, itakuwa ni shughuli. Elimu hii hata mashehe wengi hawaijui. Sio kila elimu tu inafahamika ovyo ovyo, ni mpaka ukae kwa mashehe ukunje goti ndipo unapoweza kufahamu vitu kama hivi. Sasa katika pilau dawa tunayokwenda kuipata siku ya leo, zimeingia ayatu tamkin, aya ambazo zinakwenda kuwamakinisha watu katika majambo yake, katika majambo yao. Lakini kwa nini zimeitwa ayatu tamkin? Ni zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia namna alivyowamakinisha na kuwaimarisha mitume wake. Allah anazungumza namna alivyowamakinisha waja wake wema, namna alivyowamakinisha na kuwaimarisha wale waliokuwa wamedhoofishwa katika ardhi hii. Allah akawatia nguvu, akawamakinisha katika ardhi na akawaimarisha, hatimaye wakawa ndio warithi na washindi. Aya zote hizo zimeandikwa kwa zaafarani, zikachanganywa na maul wardi pamoja na miski, kisha yale maji yakapikia pilau, ikapelekea pilau kuitwa kuwa ni pilau dawa. Katika pilau yetu ya leo imeingia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, qul illahumma malikal mulki, sema ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye umemiliki ufalme. Tu'til mulka man tashau, unampa ufalme unayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tashau, na unamuondolea ufalme, unamnyima, unamnyang'anya unayemtaka. Watu'izzu man tashau, na unampandisha daraja na cheo yule unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha na kumshusha yule unayemtaka. Biyadika alkhair, kwa milki yako yenye kheri. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni mweza. Aya hii wamekuwa wakiitumia matabibu wa kisunna kuwapandisha watu vyeo, kuwamilikisha watu, iwe ni pesa, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, huwa inatumika aya hii. Kuwapandisha watu cheo na hadhi, inatumika aya hii. Ni aya ambayo ina siri kubwa. Tumeiandika, tumechanganya na maji, tumeichanganya na pilau. Tusikilizane vizuri jamani, tutaelewana vibaya. Lakini katika pilau yetu ya leo kumeingia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia namna alivyommakinisha na kumuimarisha Mtume Yusuf alipodhoofishwa na ndugu zake kutupwa kisimani, akawa yeye ndiye mfalme na mweka hazina, na akawa ndio mwenye kuihukumu nchi ya Misri. Kwa kama ambavyo Allah alimmakinisha na kumuimarisha Nabii Yusufu, ndivyo ambavyo tunataraji wewe utakayetumia pilau hii Allah anakwenda kukumakinisha na kukuimarisha kwenye majambo yako, tuseme inshallah. Lakini wana wa Israeli walidhoofishwa na Firauni, waliteswa na Firauni, wanamume walikuwa wanauliwa, wengine wakikatwa viungo kwa kupishanishwa. Ukikatwa mkono wa kulia unaachwa mkono wa kushoto, ukikatwa mguu wa kushoto unaachwa mguu wa kulia. Haya ni mateso ambayo Firauni alikuwa akiwapa Bani Israeli. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ushindi na akawafanya kuwa ndio viongozi na ndio warithi katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizungumza tukio hili ndani ya Qur'ani, anasema wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'imma wa naj'aluhum alwarithin. Tunataka tuwaneemeshe wale waliodhoofishwa katika ardhi, tuwafanye kuwa ndio viongozi na tuwafanye kuwa ndio warisi wa ardhi hii. Aya hii pia imeingia katika pilau letu la leo. Almuhimu uwe na imani tu kwamba unakwenda kuimarika katika majambo yako. Mwenyezi Mungu anakwenda kukufungulia mambo yako, kwa sababu mpaka ndani yake kumeingia ayatul fathi, zile aya za kukufungua wewe. Mfano wa hizo aya, rabbana ftah bainana wa baina qaumina wa anta khairul fatihin, Mola wetu fungua baina yetu sisi na baina ya ndugu zetu ufunguzi wa kweli, kwani wewe ndio mbora wa kufungua. Aya hii pia imeingia. Lakini kwenye pilau dawa kumeingia surati Yasin nzima nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in laha qalbun, kila kitu kina moyo. Wa qalbu alqur'ani surati Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Moyo ukisimama, maisha ya mwanadamu yanaendelea, yako hatarini. Kwa hiyo Qur'ani hii moyo wake ni surati Yasin, imeingia kwenye pilau dawa. Tena katika nyakati nyingine Mtume swalla sallam alikuwa akitolea ufafanuzi surati Yasin, anasema ndani yake kuna shifaa 1000, ndani yake kuna baraka 1000, ndani yake kuna neema 1000, ndani yake kuna rehema 1000. Wewe utakosa dawa 1000 kwa maradhi unayo. Katika dawa 1000 unaweza kukosa hata 2 3. Unaweza ukakosa rehema ya Allah. Vipi ukose upole wa Allah na baraka za Allah? Kwa hiyo chakula chetu cha leo ni chakula chenye thamani kubwa. Tunataraji kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutengeneza ya kwetu. Tusemeni inshallah. Lakini na aya nyingi zimeingia, lakini mwisho kabisa tumelifunga kombe letu lililoingia katika pilau dawa kwa kusema Allahumma habibuhum azwajahunna. Ee Mwenyezi Mungu, wale wote watakaotumia pilau dawa hii, tengeneza mapenzi kwa wake zao na waume zao, hata yatu ilaihim khadi'in mutadhallilin au khadi'atu mutadhallilatu, ikiwa watarejea kama ni wanamume au wanawake kwenye majumba yao, warejee hali ya kuwa ni wanyenyekevu kwa waume zao au kwa wake zao, wakiwa dhalili bilmahabbati walmawadda watamkina, wakiwa wamepewa mapenzi ya kawaida na mapenzi yaliyoungana na nyoyo, lakini wakiwa wameimarishwa kwenye ndoa zao. Wash'il almahabba ala qulubi azwajihinna, na uwashe moto wa mapenzi katika nyoyo za waume zao au za wake zao. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Allahumma aslih bainahum, e Mwenyezi Mungu pitisha islahi baina yao. Wanzi' ma bainahum, na uondoshe takataka zote zilizoko baina yao. Wa hiqadin wa karahia, ondosha vinyongo na chuki, wa suu tafahumi, na kutokuelewana. Leo majumba haya yana siri kubwa, mke na mume hawaelewani, wazazi na watoto zao hawaelewani. Tunataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe baina ya nyoyo zao, tusemeni inshallah. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao tumeufanya na kombe lake ndiyo limepikia pilau dawa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.